I was wrong. But hata yeye, you should have listened to my side of the story.
Masai.
Yetu sasa ndo inabamba mama.
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel.
Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi nimekupatia? Hizi ni pesa ngapi? Eh? Just imagine ulikuwa unatumia
Hello, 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 what's up, what's up guys? Again, welcome again to Lamonike TV. It's a guy Levin hapa hivi. So, as you can see hapa hivi, we are three people. Niko na Masai, Lokoboko, Lenana. On the middle, tuko naye Janet. As you can remember, there's an episode ambayo tuliweza kuifanya na nikafanya loyalty test na it failed terribly. So, this lady hapa hivi ameweza kunitafuta akanipigia simu akareach Lamo, Lamo akasema hawezi akaongea na yeye hata kidogo, it's either tu mimi niongee na yeye. As we always say ni kwamba we as loyalty test doers lazima tuwe na kitu inaitwa kwamba hatuna upendeleo mahali popote. So nikaona the best thing this lady is better nimlete hapa hivi, hata kama last time alifanya dharau akataka kunipiga na akanigwaragwara, tumlete hivi tusikie from side yake ako na lipi la kusema. So guys, stay tuned. This channel iko at 47,000 subscribers, tuseme 49 I guess. Yeah, director shaniambia. Hebu tufikishe 100K subscribers tafadhali. Ensure kwamba kama una watch hapa hivi, subscribe, like this video, alafu unafanya kitu inaitwa kupiga share this video, alafu unaachilia comment yako hapo hivyo, unaambia Lamo an advice, and this lady hapo hivi Janet pia unampa an advice. So Janet was at in Dubai for 3 years, but in 1.5 years aliweza kujuana na Lamo, wakakuwa in a relationship, and the time alikuja tukamlaki airport. After kumlaki airport tukaweza kukuja na yeye tukamfanya loyalty test. Lamo akaweza kumgift gari machine na 500,000, lakini after kufanya the loyalty test tukaona kuna mtu huko ambaye alikuwa ameseviwa M-Shwari ambaye hatukuelewa ni nani, na baadaye tukaangalia messages tukaona mtoto ameongelewa pale. So because amesema kwamba ameamua kuja hapa hivi akuwe opened up na aseme kila kitu, then we have to give her a chance tusikie yako na lipi la kusema. So guys, stay tuned. Lokomboko, hali vipi?
Ala si mbaya si nzuri. Anacheza hapo katikati.
Iko hapo middle middle.
Kwa katikati hapo, lakini tunashukuru Mungu, tunapumua at least tunaweza tuka pollute kidogo.
Mungu kinara, sio?
Mungu ndio kila kitu. Sasa tuko tunashukuru. Tunashukuru tuko hapa pamoja. Naona huyu mrembo alikuwa amesema leo ako na kitu ya kukuja kusema kwa kamera. Sasa ndo tunataka kumsikiliza leo, labda amekuja na yapi. Labda amekuja labda hatuwezi jua, aje mwenyewe ajieleze ndio tujue sasa amekuja na madhumuni gani.
Si ndio?
Hii.
Janet, mambo vipi? Nani uko hapo umejam? So unajua umeniita hapa hivi and still umejam. Sasa nashinda kuelewa kama umeniita hapa hivi na umejam. Tunasaidiana vipi?
Unajua,
Ah, sijui, nataka nijue.
so skize, the last time nilikuwa na wewe hata hamkunipea time ya kujiexplain kwa Lamo. Yeye alikuwa tu amejam.
Time gani ya tu kukupa ya kujiexplain?
Si ukifanya the loyalty test.
So niliwapa time muongee, nikakuuliza huyo mmesave M-Shwari ni nani?
Si nili explain.
Uli explain ukasema ni nani?
Customer care.
Customer care. Customer care ndio mlikuwa mmezaa naye mtoto, na mwanzo niliona hapo messages mingi hapo ukisema Lamo ni kukaa tu umekaa naye.
Mtoto si wangu, mtoto ni wa sister yangu.
Unaweza mpigia customer care simu sahi.
Customer care. Hata sina hiyo nini tena namba. Sasa silifanya nikosane na Lamo.
Tuweke retriever.
Nini?
Retriever tuweke ku retrieve deleted numbers.
Si unaweza eka, ni sawa.
Niweke. That's what you need.
Ati?
Unataka nifanye hivyo sahi?
Unaweza fanya, mimi I'm clean, nimekuja kujiexplain leo. I just want to talk to Lamo. Nimekuwa namtext, nampigia, hataki story zangu and that's your fault.
Okay. How is it my fault?
Mbona unafatafata watu unawafanyia loyalty test? Like kwani hauna kazi ingine?
Okay, what does Lamonike do?
Ulikuwa umekwamilia simu yangu bro, na nakwambia nipe, nijiexplain.
Okay.
Simu ni yangu unajua, unaongelesha.
Let me ask you, let me ask you something. Lamonike hufanyanga kazi gani?
Loyalty test.
Loyalty test, si ndio? Kwani makosa ilikuwa wapi akifanyia loyalty test?
Like ushaona mwizi akiibiwa?
Yes, of course, it happens.
It doesn't happen.
Si kwa government tuko na wezi? Si wanaibiwangwa pia?
Ah, no.
Ha?
According to you, according to me, hapana.
Mm.
Like mimi nimekuwa
So juu Lamonike anafanya loyalty test au anafaa afanyiwe loyalty test?
okay, sikia. Mimi nimekuwa away.
Mhm.
Nimerudi tu from Dubai.
Mhm. Mhm.
And then like it's the first time I'm meeting him.
Mhm.
Alafu all of a sudden umekuja umeharibu tu mambo nika sijui, I don't know.
Was I the one who was cheating?
I wasn't cheating, hakuna mtu alikuwa na cheat, but una behave ni kama sijui
Ah, nimeuliza mimi, nimeuliza mimi. Nimeuliza mimi mwenye niliharibu that relationship. Was I cheating?
uko na wivu, una behave tu kama sijui mchawi mchawi. I don't know what's wrong with you.
Okay, so unajua one thing I can say, kama tunakuja hapa on the set unaanza kunitusi mchawi, then I think hapo inafikia mahali ambapo tunaanza kukoseana heshima.
Mi sija mi nasema tu.
Mama, sasa unasema vipi?
Me I just want you to call Lamo.
Masa unaweza sema vipi?
I want to talk to Lamo.
Naitwa mchawi hapa.
Unajua, acha nikueleze kitu kimoja hapa.
Mm.
Hapa tumekuja kwamba unajua kila kitu ambacho nafanyika chini ya jua inakuwa na sababu.
Mm.
Hasa ile kitu iko, unajua mtu anatelesanga, labda tuacha tusema kwamba labda uliteleza. Na obvious wahenga walisema hata kama tujaona wahenga, lakini msemapo ipo. Labda uliteleza. Unaona?
Aliteleza kwa nini? Go direct to the point, mwambie.
Labda alikuwa labda unajua labda alikuwa mpenzi wake wa kitambo.
At the point there is cheating. Mwambie maybe aliteleza akacheat.
Si ndio maana nimesema alikuwa na utelezi.
The go there.
Sasa labda kuna mara aliteleza sasa asema tu ukweli, kweli mpenzi wangu nilikuwa nakupenda, lakini hapo ni mahali nilifanya utelezi. Sasa sema tu kwamba uliteleza, lakini umekuja kuweka mambo wazi, uendelee na uhusiano. Sababu kijana kwa kweli, kwa sema ukweli, ila mapenzi kijana ako nayo kwako. Unajua kumbe ndio feka mahali mtu asema anakusurprise na gari. Na si gari ndogo, machina inatwanga chama na machini. Hii anakuwekea pale asema mrembo wangu, nimekuamini sana. Hana mtu imagine Kenya hii ili venye vijana wa Kenya ni walafi. Nani anaweza tumia shilingi hata shilingi 2 asema ndio akuwekea, anaweza kuwekea. Yaani kijana
Ukiwa Dubai ulikuwa unamtumia pesa, si ndio?
Mhm.
The time ulirudi ulipata pesa zako?
Eh.
So ulipata plus amekuongezea zingine juu.
Mm.
tena.
That shows how that guy was serious about your relationship na yeye.
Hebu imagine sasa hivi venye mafisi wamejaa Kenya.
Hadi mimi I was serious about him.
Hmm?
Imagine sasa hivi la mafisi wamejaa Kenya, alafu mtu unapata kijana. Kijana wenyewe mtu innocent. Amejinyima, hajakula hata mkate, hajakula hata kitu yote, lakini amesema mrembo wangu lazima nimwekee pesa yake.
Mhm.
Nisitoshe amejitwanga twanga huku na huku akakununulia mpaka gari.
Masai, can you tell her ng'ombe ambao alikuwa amenunua kwa saidi ya kwenu alikuwa anakuja kulipa mahari? Mweleze.
Sasa unajua hiyo ndio sasa mambo sasa ndio tulikuwa nakuja kwa point.
Hmm?
Mipango ilikuwa ishapangwa. Hiyo ilikuwa sasa ni kama starter. Alikuwa anataka kwanza kutwanga na surprise, alafu sasa hapo alikuwa ameshaita wasee. Mimi mwenyewe aliniambia, Masai ye, niangalilia ng'ombe kama 30. Unaona? Mimi nikapanga panga mambo hapa na pale, tukapanga ng'ombe. Sasa ilikuwa after surprise, sasa tukuje nyumbani kama wasee, tukuje tukae pale, si wazee, mimi hapana mzee. Mimi na kijana. Sasa tulikuwa na mapanga wasee wa nyumbani. Wasee wa nyumba.
Masai unajitetea haraka sana.
Wasee wa nyumba 10 hapo. Sasa tulikuwa nataka kuja nyumbani. Sasa wewe na badala ya utuliza boli unaleta ukeretempa. Oh, unapatikana una cheat. Mara anaambia leta mtambo tu sanitize. Oh, hapana, utake kupeana mtambo. Sasa kweli mtu kama atakuamini aje? Sasa wewe sema tu kwamba uliteleza, lakini umekuja kwa sema muombe hata msamaha ikiwezekana.
Just be open up.
Kwetu muwape
Sema kila kitu. Unajua the moment tunaendelea kufichana fichana hapa hivi kusema mimi si cheat, mimi si cheat nini, I'm good, nini, I'm clear, sina kitu yote mbaya. That's why inaendelea kuwa vigumu.
kama unaendelea kwa
Kitu hata ningependa nikuulize, wewe unampenda?
Sana.
Eh?
Sana.
Percentage out of 100 unampenda ngapi?
101.
101. Unampenda vipi mtu alafu namwongelea design ambayo ulikuwa umemwongelea kwa that message?
Haikuwa serious.
Iko serious.
Mm.
Masai, can you call La Mama what I can do? Sijui kama it's the best.
I just want to talk to him. I apologize. Nimwambie juu nilikuwa nimwambie unajua nimetoka Dubai tumepata in person. Like sikuwa nataka
Masai, nipatie simu yako nipige Lamo.
nimwambie vitu zingine kwa simu. Nilikuwa nataka tu nimwambie in person. Then sasa hii test ikakuja before nimwambie. Sasa hata ye hakuwa anataka Nimuexplainie, but I just want to talk to him.
Unajua sasa kitu ya kwanza ungesema ya kwamba unajua kuna ile, unajua acha nakwambia kuna wasichana wakora huku nje. Ukweli unaweza kuwa unapenda mtu kweli, sikatai, lakini kuna ile unaweza fanya asijue, unaona? Lakini acha tuachane na hiyo.
Alikuwa anajua nampenda, Lamo anajua.
Wacha yeah.
Hata ukimpigia atakwambia alikuwa anajua nampenda.
Okay, ndio ukweli. Sasa najua ile kitu kimakasirika nayo, anajiuliza kweli hii ni ndio mrembo nilikuwa napenda na moyo wangu kweli.
Eh.
Unajua how many do you know how many girls this guy is rejected because of you?
Sa, nilikuwa nataka kujiexplain lakini si alienda.
Yeah?
Sasa ningefanya, nimeshinda nimemtext, ameniblock, sasa nitafanya aje?
Yeah. Lakini sasa nikueleza aje makosa ni ya nani?
Ndio sasa nika contact Levin. Makosa ni yetu sisi wote.
Yeah.
Okay, sikatai, I was wrong.
Yeah. Yeah.
But hata yeye, you should have listened to my side of the
Masai,
Yeah.
story.
what I can say hapa hivi, it's better we have Lamonike akiwa hapa.
Yeah. Yeah. Yes.
Because hapa the lady ataendelea kublame Lamo.
Yeah.
Lamo atakuwa kanaumia na yeye anamblame. Sawa? The best thing, why can't we try this out? Wakuja hapa wote on set, tusikie Lamo, hata kama Lamo sasa yuko heartbroken. Sasa Lamo by then ni mgonjwa.
Ni mgonjwa
Ni mgonjwa.
Nilisikia anapumua kama ndovu.
Ni mgonjwa, amelazwa usi jana.
juu ya nini?
Unajua ni?
Wanafikiri mrembo kama wewe mtoto amesimama namna hii, atu sasa mtu ajulikane unacheza mtu. Unafikiri mtu anaweza pumua hata usikia kifua imeenda chini. Mungu mmoja. Pressure sasa iko juu, chumvi imeenda chini. Yaani huyu kijana sasa mahali yako hawezi jua sasa ako namna gani. Sasa mimi
What you can do?
Wewe mpigie tu akuje.
kulingana
What you can do, nishampigia nimeongea na yeye.
mimi hata mimi nilikuwa na sasa.
So anakuja hapa.
Amesema anakuja.
So guys, what you can do, wacha tungoje Lamo, jana alikuwa usi but I'm hoping sasa yako sawa. Akuja hapa tukae chini.
Alikuwa admitted.
Hiyo utamuuliza akifika hapa.
Sasa kama alikuwa anaongea sawa mpaka makamasi.
Sawa?
Mungu.
Jamaa alikuwa anatoa bubbles.
Yeah.
Naona hapa hivi ya kulia tunatoa bubbles. That was Lamonike mmoja but tumeanga ni mtu mbadi. Sijui jana alikuwa vipi.
Wacha nikwambie mapenzi nanga shortcut. Unaweza jipata pale pasipo. Hakuna hacha nikwambie, there is nothing sensitive like love. Hiyo ni ukweli.
So
Sasa mimi na prefer kwamba hii kijana akuje sasa azungumza naye moja kwa moja, mwenyewe amueleze.
uongee ukweli.
Yeah.
There's nothing like kuanza kusema sijui oh kuenda hivi hivi.
Mwenyewe fungua moyo, fungua roho. Yeah.
Ni
No.
Yeah.
sawa, acha akuje.
Go direct to the point. Sawa? So guys, stay tuned at Lamonike TV. Acha tungoje mtu mbadi ambaye ni Lamonike aweze kufika hapa hivi, then tusikie side yake ni gani. Tujue hapa mbivu na mbichi watarudiana ama kila mtu afanye vitu zake. Sawa? So guys, stay tuned, ensure kama subscribe, like this video, alafu nafanya kitu kinaitwa lini kushare hapo hivyo, tunajua mambo yanakuwa ni yale. So guys, stay tuned at Lamonike TV. Let's meet on the next episode.